Mambo, asante sana.
Hongera sana ndugu yangu. Imekuwa mechi ngumu lakini mwisho wa siku mmefanikiwa kuondoka na alama zote tatu mbele ya uwanja ambao ni mgumu kweli kweli. Mmewezaje?
Alhamdulillah. Kwanza of course ilikuwa mechi ngumu kwa sababu kwa nafasi ambayo tunaipigania sasa hivi ya top 4, mpinzani ambaye alikuwa karibu sana kutusumbua ni JKT. Alikuwa yuko hapa chini yetu na ilikuwa ni mechi ambayo ingeweza kuleta matumaini kwao ya kuwania top 4. Kwa hiyo sisi kupata matokeo kwenye mchezo wa leo, hakika ilikuwa ni mechi ambayo tulikuwa tuna kila sababu ya kupata matokeo. Lakini haikuwa tabu sana. Huu uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo, Singida hatujawahi kutoa sare, hatujawahi kufungwa.
Licha ya kwamba wengine wanalalamika kwamba pagumu.
Mara zote ambazo tunakuja Meja Jenerali katika viwanja virahisi mno Singida kupata matokeo ni Meja Jenerali Isamuhyo. Mara zote ambazo tumekuja hapa tumeshinda dhidi ya JKT. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamu mechi ya leo itakuwa ngumu, lakini experience yetu hapa ilikuwa inatupa confidence kwamba tutapata matokeo. Lakini wapongeze pia JKT. Wametuheshimu, walijua wanacheza na timu ambayo imewazidi kila kitu, wakawa na nidhamu ya kiufundi, mechi ikawa haikuwapalia sana. Mimi nilikuwa naziona goli hata 8 hapa leo hii, kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi, nyingine hatukufanikiwa kubadilisha magoli kutokana na nidhamu ya kiufundi ambayo walikuwa nao wapinzani wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, tumeshinda alhamdulillah.
Ulizungumza ukasema kwamba unaona kabisa Mosi Nduwumwe akiondoka na hat-trick, lakini haijatokea hivyo, walau hata moja hajapata.
Mosi Nduwumwe ameweza kukosa hat-trick leo, lakini tuna mechi 4 zimebaki. Itapatikana tu. Tuna mechi hapa katikati, tutarudi tena Dar es Salaam hapa kucheza. Anaweza akapatia hat-trick katika mechi ya Dar es Salaam. Lakini hata ikikosekana hiyo, kuna mechi nyumbani tunacheza 2. Kwa hiyo bado hatujamkatia tamaa, ni mchezaji ambaye kuna siku tu atakuwa mchezaji wa kwanza kupata hat-trick msimu huu. Hiyo hatuna shaka hata kidogo.
Na mmebakiwa na michezo minne ya ligi ya NBC. Pengine una neno gani kwa mashabiki wa Singida Black Stars?
Tuna mechi 4 zilizobaki sasa hivi, 2 nyumbani, 2 ugenini. Hivi ninavyozungumza timu inarejea Singida kucheza na Dodoma Jiji tarehe 17. Tutabaki tena kucheza na Tanzania Prisons tarehe 24, kisha tutasafiri kuja Dar es Salaam kucheza na Simba, mwisho tutaenda Arusha kumalizana na Fountain Gate. Bado ni mechi ngumu na lazima tutafute matokeo ya ushindi. Sisi tunataka tushinde mechi zote zote ambazo ziko mbele yetu. Tumeanza na hii JKT, alhamdulillah, tunaenda kujiandaa na mechi zilizoko mbele yetu moja baada ya nyingine. Tutaanza kupunguza moja baada ya nyingine mpaka mwisho wa msimu. Sisi hatutaki kwenda CAF onekane kama tumeenda kwa kudemadema. Tunataka turudi CAF kwa kishindo, yani onekane hata nafasi ya 3 inawezekana. Kwa kishindo kwenye msimamo wa ligi ya NBC.
Kwenye msimamo pale.
Yaani nini inawezekana? Acha kudemadema sasa. Tunaamini inawezekana, bado nafasi ipo. Kinachobaki sasa hivi kila timu sasa hivi inaenda kushinda mechi zake, na sisi tumeshaanza kuonesha kwamba tunashinda mechi zetu. Tukutane Singida kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Ni ili la mwisho sasa, mbali na mechi. Ni kweli Israel anarejea Singida?
Israel Patrick Mwenda ni mchezaji mzuri, ni beki miongoni mwa mabeki wazawa bora kweli kweli ambao tuko nao nchini Tanzania. Iwe anarejea Singida au arejei, haiwezi kuondoa ukweli kwamba ni mchezaji bora. Lakini masuala ya usajili muda wake bado. Muda ukifika tutazungumzia usajili. Mpaka sasa hivi focus yetu kama Singida Black Stars ipo kwenye mechi ambazo tumebaki nazo. Tukishamaliza sasa tutapata muda wa kutosha kuanza kuongelea usajili kwa sababu dirisha pia litakuwa liko wazi.
Umefanya Masao amekimbia bana, tumemtafuta tumuone.
Masau katangaza magoli mawili ya Singida. Masau katangaza man of the match Emmanuel Kwame Keyekeh. Masau katangaza, kuna muda nilikuwa naona mpaka anababaika hapa. Goli ilikuwa offside, anasema goli. Lakini najua hata yeye amefurahi kuiona Singida imepata matokeo ya ushindi kwa sababu msimu huu tumegawana. Wametufunga kwetu, tumewafunga kwao. Kwa hiyo alikuwa ni mshindani sahihi sana kwetu msimu huu. Bana, asanteni sana ndugu.